Sawa, nimekuelewa. Naona umedhamiria na umeamua hasa kuja duniani na kuharibu maisha ya watu wengine. Sasa mimi nitafikisha taarifa zako kama ulivyoniagiza, ila tu nikwambie litakalo kupata utajumuika mwenyewe kulitatua.
Nishakukanya sana kuhusu kunifuatilia, lakini hutaki kusikia. Kuhusu kurudi nyumbani, hilo najua mimi. Sipangiwi na mtu na siwezi kurudi bila huyu kijana. Nilikwambia niko tayari kwa adhabu yoyote, kwa chochote kile kitakachotokea kwa ajili yake. Hivyo nakukanya kwa mara ya mwisho, achana na mimi.
Samaira! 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 Nasema niko mwambani we mwambani we. We niko mwambani mie mwambani na ndega wadema yangu wanitaye nani e nani. Nasema anitaye nani e nani. Anitaye nani e nani. Anitaye nani e nani. Anitaye nani e nani. We nimekuja na wanangu kina utele. Mimi waja mwambani wanaelea. Nimekuja na wanangu kina utele. Mimi waja mwambani wanaelea. Wewe Samaira, Ya jini Samaira, ya jini, ya jinini, wewe ni jini wewe kutoka ujinini, lakini mpaka dakika hii hakuna ulichoambulia ulichokifuata huku duniani. Na nilikuonya mara ya kwanza, hukutaka kunisikia, hukutaka kunielewa. Kilichobaki sasa hivi ni kukuchukua wewe na kukuhifadhi tu, uende ukakae salama, au nikurudishe kwenu, ama nikuhifadhi sehemu yoyote. Nasema ngongo ndile na maisha yangu ngande, uwe nasema ngongo ndile na maisha yangu ngande, na maisha yangu na maisha ngande.
Karibu.
Asante. Usijali, nitasimama tu. Usijali, acha. Nitasimama.
Mbona kinyonge hivyo? Emka basi. Mka. Niambie.
Mke wangu. Tena mke wangu.
Umenihitaji?
Mke wangu.
Niambie.
Kwanza kabisa mimi nimekuja na jambo moja au mawili naweza nikasema. Ni kweli hapo mwanzo nilikuwa na mahusiano na mwanamke, lakini yule mwanamke kumbe hakuwa wa kawaida kama ulivyosema, sababu uliniambia mke wangu kweli, lakini haikuwa akili yangu, nilikuwa sisikii, siambiliki kwa yoyote yule, hasa kwako wewe mke wangu.
Kwa hiyo umejifunza?
Naweza nikasema ndio nimejifunza, lakini haikuwa makosa yangu, hasa kwako wewe. Ulishaniambia kwa mwanamke ulikuwa naye sio mwanamke wa kawaida, lakini sikuweza kusikia sababu haikuwa akili yangu.
Kwa hiyo yamekukuta huko.
Naweza nikasema ndio amenikuta, lakini nashukuru Mungu matatizo yameshaisha, nimepata msaada na sasa akili yangu ishakuwa sawa kabisa. Ila kikubwa nilikuwa naomba unisamehe sana, sababu haya matatizo naweza nikasema nimeyasababisha mwenyewe. Bila mimi kukubali kuwa na ukaribu na yule mwanamke yasingenikuta haya. Uliniambia nilisababishia matatizo kwa stress, labda mawazo, unakaa unawaza kwa nini Abdul yuko hivi, lakini haikuwa akili yangu.
Hivyo nafikiri ni rahisi hivyo kwa yale yote ambayo umenifanyia mimi. Mvuta picha, ingekuwa kama mimi ndo nimekufanyia hivyo wewe, ungenisamehe kweli?
Kama nakuomba nisamehe, nisamehe sana mke wangu, nisamehe sana.
Ah, mimi sina tatizo.
Nipige mama, naomba nisamehe sana mke wangu.
Hapana, hapana. Hapana, hapana.